Moja kwa moja kutokea katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam, ambapo hii leo mbivu na mbichi kuhusu ubunge wa mwanasheria mkuu wa CHADEMA Tundu Lissu itaweza kufahamika mahakamani hapa. Na ubunge huo utafahamika mbele ya Jaji Matupa ambaye anaweza kusikiliza maombi hayo ya Lissu namba 18 ya mwaka 2019. Hatua hii ya kusikilizwa kwa maombi hayo inatokana na baada ya pingamizi za upande wa serikali kutupiliwa mbali na Jaji Matupa ambazo zilikuwa zikipinga uamuzi wa Lissu kufungua maombi hayo katika mahakama hii. Na hii leo basi baada ya kusikilizwa kwa maombi hayo ya msingi, uamuzi unaweza ukatolewa hii leo ama siku nyingine mbele ya Jaji Matupa. Naam, tayari watu wameshafika mbalimbali wakiwemo mawakili wa pande zote mbili baina ya serikali pamoja na mawakili wa utetezi, yani mawakili wa Tundu Lissu, ambapo leo hii watasikiliza kesi hiyo namba 18 ya mwaka 2019 kwa ajili ya kufahamu hatima ya ubunge wa mwanasheria huyo mkuu wa CHADEMA. Na kama unavyoshuhudia tayari pia baadhi ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wakiwa ndani ya chumba cha mahakama tayari kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo. Lakini mbali ya wafuasi hao pia wapo watu wengine wa kawaida ambao nao wamejumuika kwa pamoja kwa ajili ya kufuatilia mwenendo wa usikilizwaji wa kesi hiyo. Kwa update zaidi na stori kali kama hizi, hususan kesi ambayo inaendelea mahakamani hapa hii leo, endelea kukaa karibu ya mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lipota kwa nguvu nikiwa Mikandaba, nyuma ya kamera kiwadala.